Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu msimu wa tatu na wa mwisho wa simulizi yetu nzuri itwayo Watatu wa Mwisho. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Boni Tegeze Dulango alikuwa yupo kwenye mawindo ya kumnasa mtaalamu TXO. Ni mara baada ya TXO kwenda kwenye duka alikuwa anaenda kuchukua mzigo. Mwenye duka hilo alikuwa ni mtu laghai sana. Baada ya kumalizana na TXO na kulipa pesa yake, huku nyuma alifanya tena dili kubwa la kumpa kifaa ambacho kingeonesha ni wapi saa hiyo aliyokuwa amenunua TXO ilikuwa inaenda. TXO hakujua kama mtu huyo alikuwa amemsaliti kwa ubaya wa namna hiyo. Dulango alipopewa simu iliyokuwa inaonyesha saa hiyo inapokwenda, waliona ilikuwa imeenda kwenye gereji ya kusaga magari. Haraka sana kabla rudi kwenye gari, alimwambia dereva aendeshe gari kwa kasi kwa eneo hilo. Dakika 20 tu zilitosha kuwafikisha kwenye gereji hiyo. TXO alionekana yuko ndani, kwani saa hiyo ilionekana kuwa hapo hapo. Dulango alikamata gobole lake kisha akawa amewapa amri vijana. Yeyote mwenye miguu miwili humo ndani alikuwa anatakiwa kufa. Mwenyeji mmoja aliendelea kuwakaribisha pasi na kujua ni watu wa aina gani. Mlango ulipofunguka, chuma kizito kilijaa kwenye kifua chake na sauti kubwa ya bunduki ikasikika. Huo ulikuwa ni mwisho wa maisha yake na wenzake wengi wangemfuata baada ya yeye kutangulia. Dulango na vijana wake hawakuwa na huruma. Walichofanya kwenye gereji hiyo kilikuwa sio cha kusimulia. Watu walipigwa risasi wakafa vifo vya kikatili sana. Hakuwa na silaha zaidi ya mlinzi ambaye na yeye alipigwa risasi nyingi sana akafa. Dulango na vijana wake walipomaliza unyama huo walianza kukagua sura za watu hao ili kuona kama TXO alikuwa ni miongoni mwa watu hao. Mfuko uliokuwa na boksi la saa ulikuwa uko juu ya gari ambayo TXO alikuwa ameitumia kwenda nayo dukani pale, kisha alileta huku kuja kuiteketeza. Pembeni ya gari hiyo alilala mtu ambaye alipumua, alionekanika kupumua kwa shida sana wakati wenzake wote walikuwa wamekufa. Dulango alisogea na kumgeuza mwenyewe mtu huyo. Sura aliyokutana nayo ilimfanya kuishiwa nguvu kabisa. Kilichotokea msikilizaji, twende pamoja katika mwendelezo wa simulizi hii kujuza nini kilijiri. George Daktari Sara ndo mtunzi wa simulizi. Director Owen kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anawasimulia simulizi tamu kweli kweli. WhatsApp 0677062012, Android application SMX App na WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea. Boni Tegeze Dulango alibaki amekodoa macho yake asiamini alichokuwa anakiona. Mtu aliyekuwa mikononi mwake ni Jumanne Malenga. Ni binamu yake ambaye baba mzazi wa kijana huyo alimlea Dulango toka alipokuwa ametoka kijijini kuja mjini. Ni baba mzazi wa kijana huyo ambaye alikuwa amefanya kila analoweza ili Dulango asogesogee kwenye umri wa kujitegemea. Kijana huyo analalamika maumivu makali sana ya kiuno. Risasi mbili alizokuwa amepiga kiunoni zilimvunja nyonga yake. Alijitahidi kumwomba Dulango asimuue. Dulango alimtupa chini kijana huyo na kumwacha hapo hapo. Machozi yalikuwa anataka kudondoka kwenye macho yake. Baba na vijana wa Dulango walibaki na maswali huku akimtizama mtu huyo. Ametuchenga tena. Turudi tukajipange upya. Tunatakiwa kuongeza kasi ya kumtafuta, la sivyo kuna hatari kubwa sana kama ataanza kutafuta yeye. Dulango aliongea kana anatazama bunduki yake, vijana wake walishusha silaha zao. Shughuli kwa hapo gereji ilikuwa imeisha. Walitoka haraka ndani ya geti wakiwa wanaingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi kweli kweli. Waliacha hali mbaya ndani ya gereji hiyo maarufu ndani ya jiji la Zol. Miili ya watu 9 ilikuwa sakafuni ikiwa ni maiti tayari. Ni mtu mmoja pekee ambaye alibaki hai, na hata mtu huyo alikuwa amevunjwa nyonga, hivyo alikuwa hawezi kugeuka. Dulango na vijana wake walikuwa wamepiga hewa. TXO aliwaacha kwenye mataa kwa mara nyingine tena. Hasira za Boni Tegeze Dulango kwa TXO zilikuwa zinazidi kuwa maradufu. Hivi sasa alikuwa anajiapia kuwa wakati wowote ambao atakutana na kijana huyo basi atamfanya kitu kibaya sana. Alijilaumu sana moyoni, aliona kulikuwa kuna nafasi ambazo angezitumia basi leo hii asingekuwa ametokea yote haya. Safari ya kurudi kwenye maficho yao iliendelea huku kwenye gari kila mmoja alikuwepo kimya. Tukimwongelea Gerard Himbwa TX Sierra, hapa tunaongelea TXO. Baada ya kutoka kwenye duka hilo la vitu vya thamani, aliendesha gari yake kwa kanafungua saa aliyokuwa amenunua. Ndani ya saa hiyo ilifichwa karatasi ambalo lilikuwa na majina ya maeneo manne ambayo Dulango huwaga anayatumia kujificha. Karatasi hiyo ndio ilikuwa imemfanya kuinunua hiyo saa kwa gharama ya milioni 4. Aliibusu karatasi hiyo kisha akaifunga saa hiyo namna ilivyokuwa na kurudisha kwenye kiboksi. Alienda na gari mpaka gereji na mwenye gereji hiyo alimpokea mteja wake kwa bashasha kweli kweli. TXO ni mteja mzuri kwenye gereji hiyo kwani amekuwa akileta magari mazuri na kuwaomba yasage. Mwenye gereji hiyo alikuwa ananufaika sana na magari yaliyokuwa akiletewa na kijana huyo. Yeye na vijana wake wazoefu walikuwa hawayasagi magari hayo, ila walibadilisha muonekano na kuyauza. Mara zote ambazo TXO alikuwa amewaletea magari aliwasisitiza yalitakiwa kusagwa, ila wao walifanya ujanja huo.
TXO baada ya kukabidhi gari hilo aliondoka haraka sana eneo hilo na hakujua chochote kilichotokea huko nyuma. Alichukua taksi ambayo ilimpeleka mpaka kwenye mtaa wa Miadaki ambayo yeye na Oxybadus walikuwa wamejificha kwenye nyumba moja. Mtaa huo nyumba za gharama kubwa ndani ya jiji la Dazul waliishi watu wenye vipato vya juu sana. Kuishi hapo ndani ya siku moja ilikuwa sio chini ya milioni 2. TXO na Oxybadus walipanga nyumba moja ndani ya mtaa huo kwa siri kubwa sana na walifanya mambo yao kwa uhuru kweli kweli. Alishuka kwenye taksi nyumba 6 kabla ya geti ya nyumba wanayoishi. Alipita kushoto akazunguka mtaa wa nyuma kisha akapita kulia na kuingia kwenye nyumba hiyo. TXO alikuwa makini kweli kweli kuliko hata neno lenyewe makini. Kama kawaida Oxybadus alikuwa yuko nyuma ya kompyuta yake akifanya kile ambacho amekuwa akifanya mara zote. TXO alivua koti kwa kioma meno yake. Eneo la ubavu wa kushoto bado palikuwa na kidonda kibichi. Oxybadus aliinuka kwenye kiti na kuja kusimama karibu zaidi na TXO. Walitazamana kwa dakika nzima na ghafla Oxybadus alimkumbatia TXO na kichwa chake kilijaa kwenye kifua cha mwanaume huyo. TXO alimuelewa Oxybadus ni yeye ambaye anaishi naye karibu kwa wakati wote huu. Wote wawili walikuwa ni watu wa kazi kazi, hivyo mapenzi na hisia vilikuwa mbali sana, japo hiyo haikuondoa ukweli kwamba wao ni binadamu na hisia ni sehemu ya maumbile yao. Oxybadus alikuwa amemisi sana kumkumbatia mwanaume hasa akiwa kifua wazi kama alivyokuwa TXO. Baada ya kumkumbatia kwa dakika 3 alijitoa kwenye mwili wa mwanaume huyo. Sorry, I felt like I need it most and I can't control it anymore. Akamaanisha kwamba samani nilikuwa nahisi kama nahitaji hiyo sana, kitu ambacho siwezi hata kujizuia tena. Oxybadus alimwambia TXO huku anageukia upande mwingine. TXO alitabasamu kusikia hivyo. Alichofanya ni kupeleka mkono wake mmoja kwenye kiuno cha Oxybadus. Hakika alisisimka sana kuguswa eneo hilo. Alibaki kimya huku moyoni akiwa anaomba TXO aende zaidi ya hapo. Mkono wa pili wa TXO ulianzia tumboni ukapanda taratibu mpaka kwenye ziwa la kushoto la Oxybadus. Hakika alikuwa amehisi kama anapigwa na shoti ya umeme kila TXO alipokuwa akigusa kidogo chuchu yake. Safari yao ilianzia. Oxybadus aligeuka na kukutana na kinywa cha TXO kinamgoja. Hapakuwa na muda wa kutongozana wala kuombana. Zilikuwa ni timu mbili zilizokuwa zinafahamiana kwa muda mrefu na hatimaye leo ziliamua kucheza mechi ya kirafiki bila hata kutuma barua ya maombi. Licha ya TXO kuwa na kidonda kwenye ubavu wake, alimkamua Oxybadus mpaka mtoto wa kike sauti ilikauka kwa kilio cha utamu. Mende alipigwa lungu mpaka akafa kifo chake maarufu zaidi. Tembele lilichumwa na pishi likawa tamu baada. Baada ya dakika 110 TXO alifika mshindo wa tatu na hawakuwa na nguvu za kuendelea zaidi kwani kidonda chake kilionekanika kuzidi kuchechemaa. Oxybadus kwa sababu alikimbilia chumbani kwake na kwenda bafuni moja kwa moja. Akiwa bafuni shetani alipewa lawama zote hata kwa yale ambayo hahusiki nayo. Ila muona alifurahia Oxybadus. TXO alikuwa ni mwanaume wa kazi na jogo wake alijua kuwika na sauti yake ilikuwa inasikika vizuri tu. Usiku ulipita kama amejifungia chumbani. Asubuhi kulipokucha alitoka akiwa bado ana aibu. Alimkuta TXO akiwa amejilaza kwenye kochi akiwa amefunika kwenye eneo la kidonda chake. Gerard, thank you for the gift you gave to me the last night. And I'm sorry because I left you with no options. Akimaanisha kwamba Gerard, nashukuru sana kwa zawadi ulionipatia usiku uliopita. Nisamehe kwa sababu nilikuacha ukiwa hauna chaguo la nini unaweza kufanya mimi. Put it aside. Akimaanisha kwamba yuko pembeni. Leo tunatakiwa kwenda Jacaranda. Hivyo naomba uweke dawa kwenye hiki kidonda ambacho kimegoma kupata nafuu. Kachukua tena ile dawa uniwekee kwenye kidonda. Oxy bado anataka kujitetea lakini TXO alimkatiza kwa kumwambia ratiba ya siku hiyo ni kwenda Jacaranda. Jacaranda ni eneo ambalo lina karakana nyingi sana za mitambo mikubwa. Ndio eneo la kwanza ambalo TXO alitaka kuanza nalo kumtafuta Dulango. Sauti ya TXO ikilia kwa uchungu sana baada ya kuwekewa dawa kwenye kidonda chake ilisikika mpaka kwenye kibanda cha mlinzi. Dawa ilikuwa inasababisha maumivu makali sana kwa sababu ilikuwa inalazimisha nyama kurudi kwenye eneo lake. Oxybadus alimwonea huruma TXO na hii ilikuwa ni dalili ya yeye kuwa na mapenzi na mwanaume huyo. Mara zote ambazo amekuwa akijihisi kuanza kumpenda mwanaume amekuwa akiogopa sana, ila safari hii hakuwa na uoga hata kidogo. Alikuwa tayari kwa lolote ambalo lilikuwa linaenda kutokea hapo mbeleni. Tukienda upande wa Gao, Dero na Kuso walijikuta wote kwa pamoja wapo ndani ya chumba kimoja na kijana ambaye hawakumfahamu mara moja. Ukimya ndani ya chumba hicho ulisababishwa na kila mmoja kufikiria kitu ambacho kilitokea kwa upande wake. Ni kama nimemwona Dennis Viduka au macho yangu mimi ilikuwa naona vibaya. Gao aliongea ikionekanika kama amemkumbuka kitu hicho. Kuso alicheka kidogo na jicho lake moja. Ni yeye ameimarika sana hivi sasa ise. Ameua watu watano peke yake.
Nilipomuona amenifanya nigundue mimi siko sehemu sahihi. Dero aliongea huku akiwa anakunja miguu yake mpaka kwenye kifua chake. Wenzake walimgeukia na kumtizama. Alikaa kimya kisha akaendelea kwa kusema, mwalimu wangu aliniambia ukifanya kazi na kampuni halafu hiyo kampuni ikawa inakuchukulia wewe kama mfanyakazi, basi unakuwa umekula hasara. Hiyo sio sehemu sahihi ya wewe kufanya kazi. Unataka kufanya kazi kwenye kampuni ambayo itakuchukulia wewe kama sehemu ya kampuni na sio mfanyakazi. Bahati mbaya sana watu wengi hivi sasa wanatizamwa kama wafanyakazi tu na sio sehemu ya kile wanachokifanya. Ndio maana wanafukuzwa wakati wote ule, na wanapokuwa wanaondoka huko nyuma anawekwa mtu mwingine haraka sana kuziba nafasi aliyoiacha. Ukiwa sehemu ya kampuni, wakikuondoa kwenye sehemu yako, basi kampuni inapitia kipindi kigumu sana. Na kampuni nyingi zinazokuwa zinapoteza watu ambao ni sehemu yao huwaga zinakufa na kupotea kabisa. Sisi hatukuwa sehemu sahihi. Hebu tazama namna ambavyo Christopher Butler alivyotelekeza. Huyu Dennis Viduka alipotea miaka 3 iliyopita. Jina lake halikutajwa popote pale. Hakuna kiongozi ambaye aliwahi kumtaja. Yaani ukifa umekufa ndugu zangu. Dero aliongea kwa huzuni kwa akiwa anatizama wenzake. Ukimya ulipita kati yao wakati kila mmoja akionekanika kuwa anafikiria ukweli kuhusu hilo jambo. Kwenye mambo ya kutuma kwenda kufanya ubaya tunakosea na sisi wenyewe. Tunaenda kufanya kazi ambayo mwenye uhitaji nayo hawezi kuifanya. Ukishindwa lazima tutakutelekeza na kutafuta mwingine ambaye atakuwa na uwezo zaidi yako wewe. Mimi nipo humu ndani, huu ni mwezi wa 3 hivi sasa. Skibi alitutuma mimi na wenzangu wawili tukamue Macmillan Connect. Siku ikawa ni siku ya mwisho kwa rafiki zangu kuishi hapa duniani na ukawa ni mwanzo wa mimi kuishi hapa. Sijawahi kusikia hata siku moja kuwa kiongozi wangu ambaye alikuwa amepokea pesa kwamba amekuja hapa kunihitaji. Huko nje tafuta wengine na anafanya nao kazi na maisha yanaendelea kama kawaida. Na nilimwelekeza Macmillan Connect kwa kiongozi wangu na alikutana na wakazungumza na shamalizana kikubwa. Mimi nipo kwenye chumba hiki nasubiri siku ya kufa tu. Natamani ije mapema sana siku ya mimi kufa. Nikapumzike, maana mtu aliye ndani ya hiki chumba na aliye kaburini hawana tofauti yoyote ile. Kijana aliyekuwa amemkuta humo ndani alionyesha msikitiko makubwa sana juu ya kile ambacho kilikuwa kimemtokea kwenye maisha yake baada ya kutumwa kumuua Macmillan Connect. Wakiwa kimya, kila mmoja alikuwa anawaza nini achangie. Kishindo cha mtu akidondoka nje ya chumba hicho kilisikika na kiliwashtua sana. Mtu huyo ambaye alikuwa ameanguka aligonga mlango kwa nguvu sana. Walisimama na kurudi nyuma, kila mmoja akipanga mipango yake kupambana na kiumbe wa aina yoyote ile ambaye angeweza kuingia humo ndani. Mtu aliyekuwa anaugonga mlango kwa nguvu aligonga mpaka kaacha na kisha kilifuata ukimya. Mioyo iliwaenda mbio na miili ilikuwa inatiririsha majasho ghafla wakiwa wamesimama. Hatua za mtu akiwa anakuja upande wa chumba hicho zilisikika. Kupitia kivuli waliweza kuona miguu ya mtu huyo ikiwa imesimama sawa na mlango. Sauti ya hewa ambayo ilikuwa imetoka kwa nguvu kwenye eneo dogo ilisikika vizuri kwenye masikio ya kila mmoja humo ndani. Gao alitikisa kichwa kuonesha masikitiko yake. Alijua fika hiyo haikuwa hewa, ila ilikuwa ni sumu ya kuwamaliza. Kama miili yao isingelikuwa imechoka kukaa muda mrefu bila kula wala kunywa, basi walikuwa wanaweza kubana pumzi mpaka wakapoteza fahamu, ila hapa ilikuwa ni mtihani kweli kweli. Gesi ilikuwa inaingia na Gao, Dero na Kuso hakuna aliyesubutu kuvuta hewa hiyo, ila walitazamana na kupeana ishara mmoja kati yao ajitolee kuwapiga wenzake wapoteze fahamu kwenye wakati ambao hewa hiyo inaweza kuwaua wote. Dero na Kuso walitazamana kwa macho ya huruma. Kijana aliyemkuta humo ndani alienda chini, damu zilianza kumtoka masikioni na puani. Gao, Dero na Kuso walishuhudia kijana huyo akifa kifo cha kikatili sana. Kifo ambacho hata wao kilikuwa kipo mbele yao kama hawatafanya maamuzi ya mmoja wao kujitoa sadaka kwa ajili ya wenzake. Mtu aliyekuwa anapuliza gesi hiyo aliendelea kufanya kazi yake. Walio ndani maamuzi yalikuwa yao, apone mmoja au apone wawili, mwisho wa ubaya ni mbaya sana unaambiwa. Upande mwingine katika kijiji cha Uzagama, nje ya kibanda alichokuwa amelala Macmillan Connect na vijana wake watatu, ilisikika sauti ya mtu ikijikooza kuweka koo lake sawa. Kukohoa kwa mtu huyo tu kulitosha kuamsha wote waliokuwa humo ndani. Yaani kwa sababu walikuwa ugenini na yale walikuwa wameyasikia usiku yaliwafanya kila mmoja kulala nusu usingizi. Kumekucha, mnaweza kuendelea na safari. Sitakoruza alisikia kutokea nje ya kibanda hicho. Macmillan Connect alikuwa ni wa kwanza kuinuka na kusogea mlangoni. Alichungulia nje ya kibanda hicho iliko kumesikika sauti pekee, lakini aliyeongea maneno hayo hakuonekana. Huko ndo Uzagama mzee. Maajabu kama ni kawaida sana. Macmillan Connect alishusha pumzi na kujishika kifuani kusikilizia mapigo ya moyo wake. Walitoka nje na chupa za maji wakanawa uso, kisha safari ya kwenda eneo ambalo Macmillan Connect alikuwa anaenda kutafuta msaada ilianza. Ndani ya kijiji cha Uzagama kuna eneo linaitwa Ogoka. Ni eneo lenye maajabu kidogo na ndio eneo ambalo jua linachelewa kuzama kwa Afrika Mashariki yote. Yapo Maajabu mengi ikiwemo ukiwa kwenye eneo hilo hutakiwi kushika pua, kuepuka harufu nzito ndani ya eneo hilo. Ni eneo lenye harufu nzito, lakini hutakiwi kujishika pua, la sivyo uwe tayari kuvimba tumbo na kuwa kama mwanamke mwenye mimba kwa muda wa siku 90. Eneo hilo lilikuwa linaogopwa na wengi, ila huko walipatikanika wataalamu wenye uwezo mkubwa sana wa kuyaona mengi. Macmillan Connect aliongozana na vijana wake. Mazingira ya kijiji hicho yalikuwa yakiwa kimya sana. Makundi yote yalipishana bila salamu. Kila mtu alikuwa na shida zake. Walienda mpaka kwenye kijiji ambacho kilikuwa kinakwenda ndani ya eneo la Ogoka. Macmillan aliwaambia vijana wake wamsubiri hapo, yeye atarejea baada ya saa moja. Watu watatu waligoma na walikuwa wanataka kuona nini ambacho kinaenda kufanyika huko ndani. Macmillan Connect alikubali kwenda nao. Walivua viatu vyao na safari iliongozwa na mtu ambaye mkononi alikuwa na usinga na chungu. Ndani ya chungu kulikuwa kuna unga mweupe. Kila baada ya hatua 10 alikuwa anazungusha usinga kwenye chungu na kutikisa hewani. Harufu ilikuwa ni mbaya mpaka mate alikuwa yanawajaa mdomoni. Hapakuwa na ruhusa ya kutema mate, waliyameza. Harufu ya mzoga sio mzoga, uvundo sio uvundo. Kwa uvumilivu mkubwa alifika nyumbani kwa mtaalamu. Mtaalamu alikuwa nje akifagia kiwanja chake. Alimtazama usoni Macmillan Connect kisha akawa amefunika uso wake kwa kiganja chake. Macmillan Connect alishtuka, lakini alijitahidi kuficha hali yake. Nyumba yako inaungua. Mbona uko huku? Mganga alimuuliza Macmillan Connect huku anapiga makofi mfululizo. Mganga alizidi kuuliza swali hilo kwa ukali huku akiwa anamfuata Macmillan Connect kama mtu ambaye anataka kumpiga makofi. Takaragawa aliukamata upanga wake, lakini kabla hajachomoa Macmillan Connect kama mzee kwa kumgusa mkono. Nyumba inaungua, watoto wanateketea, watoto wanateketea. Ui ui ui. Kubanga we. Mganga alikuwa anazidi kumchanganya Macmillan Connect na vijana wake. Nyumba inaungua na watoto wanateketea. Nyumba ipi? Nyumba ya wapi? Watoto wa nani? Ngoja msikilizaji, ndio kwanza tunaanza sehemu ya tatu ya msimu wetu wa tatu wa simulizi yetu watatu wa mwisho. Tulia hapo hapo ni kujuze hayo majibu yanapatikana papa hapa katika sehemu ya tatu. Tunaendelea. Harufu nzito ya eneo hilo ilifanya vijana watatu wa Macmillan Connect pua kuanza kuziba. Ulikuwa ni mwendo wa kubana pumzi na kuziacha taratibu. Ilikuwa ni jambo la kushangaza kwani mwenyeji wa eneo hilo harufu hiyo ilikuwa ni ya kawaida sana kwao. Macmillan Connect ambaye hii si mara yake ya kwanza wala mara ya pili kufika hapa alikuwa yupo kwenye hali hiyo pia. Jasho lilikuwa linatiririka kwenye mwili wa Macmillan Connect, na hii ni kutokana na kauli ya mganga kumwambia watoto wanakufa, wewe upo huku? Samahani, naomba kuuliza ni mtoto yupi amekufa? Macmillan Connect akamuuliza mganga kwa upole sana. Viduka, Arashimaya na Takaragawa. Macmillan Connect alimuuliza mganga kwa upole sana. Viduka, Arashimaya na Takaragawa alikuwa ametega masikio kusikiliza kwa makini ni nani huyo ambaye alikuwa ametangulia mbele zake. Ingia ndani uone. Mganga aliongea kwa anatupa chini ufagio wake na ufagio huo ulipotelea mavumbini. Dennis Viduka alisisimka kweli kweli. Hiki kilichofanyika mbele yake ilikuwa ni kinimacho cha kawaida tu, ila tatizo kilifanyika mbele ya nyumba ya mganga. Yeye ni mwoga sana wa mambo kama haya ise. Hivyo kuja kukutana nayo ana kwa ana ni balaa jingine ambalo lilimtikisa sana. Macmillan Connect aliogeukia vijana wake kisha kama ametikisa kichwa chake kuonesha ishara atarudi, acha akazungumza na mganga ndani. Macmillan alikohoa baada ya kuingia kwenye kilinge cha mganga huyo. Kulikuwa na kiza kinene kwenye chumba hicho. Mganga aliwasha kibatari chake na kukisogeza pembeni. Mganga alimtazama Macmillan Connect usoni kisha akasikitika tena. Unamkumbuka mtu wa mwisho kukutendea wema? Mganga aliuliza kwa sauti ya upole huku akizidi kumtizama usoni mwandishi huyo. Macmillan Connect alifikiria haraka haraka na kwa uoga wa kukosea, kwa sababu alikuwa hana uhakika ni nani mtu huyo, alikataa kwamba mkumbuki. Mganga alisikitishwa sana na jibu hilo huku akiwa anatizama kwenye viungo vingi vya dawa. Palikuwa na mizizi mikavu kwenye chungu kidogo zaidi ya vyote vilikuwa humo ndani. Alichukua mzizi mmoja mwembamba na akachovya kwenye maji kisha akawa amenyosha mkono kumpatia Macmillan Connect. Tafuna huo mzizi, utamuona mtu wa mwisho kutendea wema. Mganga aliongea kwa kama ameinamisha kichwa chake anatizama viungo vyake kama anatafuta dawa. Macmillan Connect alibaki ameushika mzizi na anaanza kuutafuna. Anaijua mizizi ya waganga inavyokuwa michungu sana. Mganga alimpiga jicho kali na papa Macmillan Connect akaweka mdomoni na kuanza kuutafuna. Mzizi ulikuwa mchungu sana mpaka Macmillan Connect akawa amekunja sura yake. Alipomeza mate alifumba macho na hapo hapo alianza kusikia sauti ikimuita Mark, Mark. Sauti ilisikia kwa masikio yake ila hakuweza kujua inatokea wapi. Akiwa amefumba macho alimuona kijana wa wanti ambaye alikuwa ameshika bastola na kumweka chini ya ulinzi kule kwenye gara. Safari hii hakuwa anaogopa bastola, alikuwa anamtizama kwa umakini mkubwa sana.
Ili kujua sura yake. Alipeleka mkono usoni ili kumtoa mzula uliokuwa umemficha sura yake. Ghafla alijikuta akiwa amegusa kitu kimemuunguza, akafumbua macho yake haraka sana. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda mbio, aliutazama mkono wake ulikuwa umegusishwa chungu cha moto. Umemuona? Mganga aliuliza huku anakoroga kwenye kiswa kidogo sana. Macmillan Cornet alitazama chini na kuuliza, umemuona huyo mtu? Nimemuona ila sura haijaonekana. Mlishindwa kumuona mkiwa ana kwa ana, nataka kumuona vipi ukiwa uko mbali naye huko? Mimi sina uwezo wa kukuonesha hicho kitu. Macho yako yangemuona huyo mtu basi ungeweza kumuona hata hapa pia. Sasa nataka nikuambie kitu ambacho ukirudi ulayani unatakiwa ukakifanyia kazi. Maadui kwenye hii vita ni wengi. Hivyo ukipambana peke yako hautaweza kushinda. Sehemu pekee ambayo utashinda ni makaburini kuzika wapendwa wako. Unanielewa? Nakuelewa mganga. Nataka kufanya nini sasa? Nenda ukaungane na wenzako wawili. Mkiwa watatu kwa pamoja, hili tatizo linaisha ndani ya mwezi mmoja tu. Wenzangu wawili akina nani? Wako wenzako wawili. Ukirudi nyumbani ukafikiria vizuri ni nani watu hao. Mganga, naomba usiniwekee mafumbo kwenye msaada wako. Nisaidie moja kwa moja. Safari yangu ya siku nzima ina maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Kijana, napenda ulivyo mnyenyekevu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Huyo mtu ambaye amekutendea wema ndo mtu ambaye anaimaliza familia yako. Na familia tatu mganga. Familia ipi ambayo yeye anaimaliza? Watoto wako ulioacha kwenye maficho yako hivi sasa ni marehemu. Hakuna aliyebaki hai. Huyo mtu ametumia mwanya wa wewe kutokuwepo kuua watu wote uliokuwa umewacha ndani ya maficho yako. Mganga, acha kunitisha tafadhali. Unazungumza na ukweli ndani yake. Ukitoka hapo nenda kamtafute huyo kijana moja kwa moja. Huyo ndo mtu ambaye haya yote yapo kwa ajili ya yeye kufa. Yaani toka huko alikoanzia kwa watu kufa mpaka hivi sasa, huyu kijana anatakiwa kufa na hapo utakuwa mwisho wa kila kitu. Unasema kweli? Ni hivyo. Unadhani kwa nini alikuacha hai na wakati alikuwa anaweza kukupiga risasi ukafa? Wai, nenda. Mganga aliongea kwa sauti kwa kana mpaka dawa usoni Macmillan Cornet. Macmillan Cornet mwili ulikuwa umemwisha nguvu. Hakuwa tayari kurudi nyumbani na kukutana na kile ambacho mganga alikuwa amekisema. Kwa hiyo mganga, vipi kuhusu shida niliyokuja nayo hapa? Unapoteza muda, hili sio la muhimu kama hili nililokuambia. Uwahi kule ukalifanye. Inuka nenda, inuka nenda, inuka nenda. Sawa. Nalipia kiasi gani? Nenda uwahi nyumbani, msije kulipisha una msiba mzito. Mganga alizidi kumaliza nguvu Macmillan Cornet. Kauli za mganga hazikuwa nzuri kumwambia mtu ambaye anaenda kushuhudia maiti za vijana wake tu. Macmillan Cornet alijikaza kutoka nje ya kibanda hicho. Fulana yake ilikuwa imeloa chapa chapa. Hakuwakumbuka hata vijana wake, alianza kutimua mbio kama mwizi. Vijana walikuja nyuma mbio mbio. I say, kazi ipo. Jacaranda. Sauti ya pikipiki kubwa aina ya BMW 1000 RR ilisikika ikiwa inakatiza kwenye mitaa hiyo majira ya saa 2 usiku. Jacaranda ilikuwa imepata mgeni usiku huo. Eneo lenye karakana nyingi za kutengeneza mitambo mikubwa ilikuwa limetembelewa na TX ya usiku huo. Nje ya geti kubwa lilikuwa limeandikwa JFUPA E.E. Pikipiki ilisimama na kupiga honi. Mlinzi alijitokeza kwenye geti kidogo hivi akiwa na bunduki yake begani. TXO alichumpa kutoka kwenye pikipiki na kukunjuka teke la mzunguko likawa limetua sawa sawa kwenye kifua cha mlinzi huyo. Mlinzi alipepesuka na kwenda kujigonga kwenye geti. Kabla hajafanya chochote, TXO alikuwa ameshamfikia. Alishusha ngumi mbili nzito kwenye kifua laini cha mlinzi huyo kisha kama amedaka koo lake asipige kelele. Mlinzi alitaka kufurukuta lakini alibanwa na miguu ya mzee wa dozi. Alivuliwa bunduki yake taratibu kisha akawa amefungwa kwa gundi ngumu ya karatasi. Palikuwa na jaba kubwa la takataka pembeni ya geti hilo. TXO aliona sehemu hiyo ni sehemu sahihi kabisa kwa mlinzi huyo kutulia wakati yeye akienda ndani kufanya mambo yake. Alimtunza humo yeye na bunduki yake. Kwa umakini mkubwa alipita na kuingia ndani. Ulikuwa ni usiku, hivyo nje ya karakana hapakuwa na mtu na mlango mkubwa wa kuingia ndani ulikuwa wazi. Mgeni aliingia bila kukaribishwa. Aliwakuta vijana wanne wakiwa wamekaa juu ya majenereta wakila ugali uliokuwepo kwenye sufuria kubwa kwa pamoja. Hatua za mgeni zilisikika na wote waligeuza shingo zao kumtazama ni nani alikuwa ameingia hapo ndani. Chini kiatu cheusi, jinzi nyeusi, fulana ya kijani na koti la suti la rangi nyeusi. Hakuna mkono uliokuwa na saa ila alikuwa amevaa bracelet yake ya shanga. Nywele alikuwa amezichana vizuri sana. Vijana wote wanne walimfahamu mtu huyo kwa sababu wote walikuwa wanapenda kucheza mchezo wa pool table. Walishangaa amefuata nini usiku huo kwenye eneo hilo ambalo linanuka mafuta na vumbi lake ni la kiwango cha juu sana. Walibaki wanamshangaa tu wakati anazidi kusogea. Mmoja ambaye mwili wake ulikatika sana kwa kunyanyua vitu vizito alinyanyuka na kwenda kumzuia njiani.
Je, wewe ndiye Jaifupa? Texo alimuuliza kijana huyo kwa akiwa anamkazia macho kumtazama usoni. Vijana wenzake walivyoona hivyo waliinuka na huku mwenye kelele zaidi akiwa anaokota spana kubwa na kuikamata mkononi. Sija hapa kwa ajili yenu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuonana na Jaifupa. Nani kati yenu? Ni mimi hapa. Hayasema na shida gani mzee wa matundu? Kijana mmoja alijibu kwa dharau sana huku anazungusha spana iliyokuwa mkononi mwake. Texo aliinua macho kumtazama, alianzia usoni akashuka mpaka chini kisha akapanda tena. Hauwezi kuwa wewe. Wewe bado una mifupa laini sana. Yuko wapi Jaifupa? Texo alimuuliza Kidali ambaye alikuwa amevimba mbele yake. Bwana mdogo alikuwa anavimba bila kujua aliyekuwa amesimama mbele yake ni pini ambayo inapasua sana maputo kama yeye. Una shida gani na bosi wetu? Amelala hivi sasa, wewe sema tu una shida gani usaidie mtoto mzuri. Hakumalizia hiyo kauli, alipigwa kichwa kizito sana kwenye kifua chake. Alijaribu kujikaza lakini alirudi nyuma hatua mbili. Vijana wakajua fika mtu huyo alikuwa mtu wa shari. Kidali alirudi na ngumi zake alizofundishwa kwenye majimpori. Zote zilikula hewa. Dogo aliyekuwa ameshika spana alikuja kichwa kichwa, akapigwa mkono kwa nguvu kwenye koromeo, kisha akasindikizwa na teke zito na kwenye kiuno chake. Alipodondokea alikuwa anamuita mama yake tu. Bwana mdogo mmoja alitoka mbio na kupandisha juu. Kidali alitulisha misuli yake na kuruka teke. Texo alirudi nyuma kisha kama udaka huo mguu, aliuvuta akakaa msamba kisawasawa, kisha alilikanyaga goti la kijana huyo kwa nguvu kwelikweli. Goti liliitika kwa mvunjiko wake. Kidali alipiga kelele za maumivu makali kwelikweli. Mmoja alibaki amesimama, alikuwa ni muoga sana. Texo alipokuwa amemtishia kidogo tu, alidondokea kwenye masufuria ya ugali huko waliokuwa wanakula. Jaifupa alikuja kwa kasi baada ya kuitwa kutoka juu, alikuwa amepumzika. Bila kuuliza, alitupa ngumi ya kwanza ikakataliwa kwa mkono imara na ya pili vile vile. Alikunjuka mateke mawili kwa mbele nayo pia alikataliwa vile vile. Alipanga mikono yake huku akiwa anatikisa kichwa chake kutoa kabisa usingizi ambao alikuwa nao. Unajua sana kutupa ngumi ila ngumi zako hazina nguvu. Hata hivyo sija hapa kupigana na wewe. Vijana wako nimewapiga kwa sababu jaribu kunishambulia. Nipo kwenye msako mkali wa kumtafuta Boni Tekeze Dulango. Kwa taarifa nilizonazo hapa ndio kituo chake cha kuja kupokea silaha zake hapa. Hivyo ni lazima utakuwa unajua ni wapi alipo kwa sasa. Texo alimwambia Jaifupa huko akiwa anasogea alipokuwa amesimama kijana huyo ambaye alikuwa wanalingana saizi ya miili yao. Unamtafuta nani? Boni Tekeze Dulango. Utakuwa umekosea jina, huyo mtu aga atafutwi na watu kama wewe. Texo hakuyapenda sana maneno. Jaifupa alipotaka kujiongelesha sana, Texo alianza kumpelekea mapigo hatari kweli kweli. Jaifupa alikuwa timu ya daraja la pili na bahati mbaya ana pointi za ubingwa za timu ya ligi kuu. Alijitahidi kuzuia lakini mwisho alianza kupenya ngumi nzito na kali kweli kweli. Jaifupa alichapika vibaya mno. Mkono wake mmoja ulikuwa mbavuni na mwingine alikuwa ameshika kitambaa kuzuia damu ambazo zilikuwa zinatoka puani. Hakuwa na hamu na mtu huyo tena. Aliwabonda akabondeka kisawasawa. Hii mara yangu ya kwanza nasikia mtu anamtafuta Dulango. Jaifupa aliongea huku akiwa anauma meno yake na kukunja kunja sura yake. Maeneo ambayo ngumi za mtoa dozi huyo zilikuwa zimetua yalikuwa yanamuuma sana. Na baada ya leo hutasikia wala kuona popote pale mtu akiwa anatafutwa. Ni mimi pekee ambaye naweza kuifanya hiyo kazi. Texo alimjibu mtu huyo kwa madaha kweli kweli huku anaweka sawa koti lake la suti. Sawa, nimekubali ila Dulango mwenyewe hautaweza kumpiga kama mbinu zako ni hizi pekee. Mimi waga sipasui kuni kwa kichwa cha alimasi. Kichwa cha alimasi kinatumika kupasua miamba, kijana wangu. Nipe maelekezo haraka sana kabla sijawaachia vilema vya maisha hapa. Texo aliongea huku anawatizama, moyoni alikuwa anatamani kucheka ila hakutaka kufanya hivyo. Sawa, Dulango anapatikana Ziwa Jicho. Makazi yake hapo kwenye upande ambao unaitwa Johannesburg. Ni upande hatari sana. Unaweza usitoke salama kama itatokea umemvamia Dulango. Na kukumbusha tu, askari wenzako wengi sana wamepoteza maisha au kupata vilema vya maisha wanapotaka kumkamata huyo mtu. Hivi sasa ni zamu yake. Atapata kilema cha maisha au atapoteza maisha kabisa. Naenda huko Johannesburg. Akifika hapa baada ya mguu huu hapa, mwambie kwamba nimemfuata huko alipo. Mlinzi wako yuko kwenye ile jaba pale nje. Hao vijana wako wawili wakamtoe. Nitarudi tena hapa wakati mwingine ili kuthibitisha nilokuambia. Texo alimwambia Jaifupa huko anatoka kwenye karakana hiyo. Alitembea haraka haraka mpaka nje, alipanda pikipiki yake na kuondoka kwa kasi sana ya upepo. Alishapata taarifa za wapi alipo mtaalamu TXO, hivyo sasa ilikuwa ni zamu ya kumuibukia huko huko aliko. Itakuwaje TXO wake amekutana na Dulango? Ni nani ambaye atapata ulemavu wa maisha au kifo? Hii mechi tutaiona msikilizaji hapa hapa kwenye sehemu hii ya tatu ya msimu wa tatu wa simulizi yetu Watatu wa Mwisho. Baki hapo hapo. Na mambo mengi sana ya kusimulia katika simulizi yetu. Tunaendelea. Jefupa baada ya kichapo kikali kutoka kwa TX alimpigia simu Dulango huku akijikanda shavuni kwa barafu. Zilitoa ngumi mbili kwenye eneo hilo palikuwa pameanza kuvimba. Simu ndani ya sekunde chache tu ilipokelewa. Kama kawaida Dulango huwaga anakaa kimya kwa dakika nzima ndipo anaanza kuzungumza. Vipi, mbona simu usiku na sina taarifa ya mzigo wangu wote ule kufika kwako? Dulango alimuuliza Jefupa kwa sauti nzito ya kukwaruza sana. Leo sina taarifa ya mzigo wako. Nina taarifa tofauti kidogo siku ya leo. Ni kitu gani hicho? Kuna tatizo kubwa sana limetokea. Nenda moja kwa moja kwenye tatizo, hebu acha kuzunguka zunguka hapo. Kuna mtu anazunguka na mali mkononi mwake huku akiwa anakutafuta. Je, unamfahamu? Jefupa alimuuliza swali Dulango ambaye hakujibu chochote kile. Kichwani mwake alikuwa anafikiria haraka haraka ni nani huyo. Anasema nataka kichwa chako tu, hahitaji kitu kingine zaidi ya hicho. Jefupa aliongea kauli nzito ambayo ilimshtua sana Dulango. Mtu kitaka kichwa chake ilikuwa ni kesi kubwa sana hiyo. Nani huyo mtu? Je, hajui kwamba mimi ni nani ndani ya jiji? Hata mimi kwangu imekuwa ni ajabu sana kuona mtu anakutafuta. Ila najiamini sana na kwa namna jinsi alivyo anaweza kuwa na sababu ya kukutafuta wewe. Jefupa aliongea kinafiki huku akiwa anabinjua mdomo wake. Upande wa pili wa simu Dulango alikuwa amesikika kicheka kicheko cha dharau sana. Alicheka ila alishafahamu huyo mtu ni nani. Mwisho wa kicheko chake alitaka kujua mtu yule nani. Ni nani huyo anayethubutu kunitafuta mimi kwenye nchi? Ni yule dogo wa Prutebo yule. Anazunguka na pikipiki wake huo mkubwa na kutafuta kila mahali. Jibu la Jefupa lilimfanya Dulango kukaa kimya sekunde kadhaa. Mwisho simu ilisikika kukata mawasiliano kutoka upande wa pili wa simu hiyo. Kiongozi, mbona kimya? Hello, hello, hello. Jefupa alijikuta akiwa anaongea mwenyewe baada ya simu ya Dulango kukatika. Hakuelewa kwa nini Dulango alikuwa amekata simu hiyo pale tu alipokuwa amesikia mtu anayemtafuta ni mchezaji wa Prutebo. Aliendelea kujikanda barafu huku akiwa na mpango wa kufuatilia kwa ukaribu sana habari za wawili hao. Texo alishamwambia kwamba ni hivi sasa ni zamu ya Dulango kupata kilema cha maisha au kuingia kaburini moja kwa moja. Patamu hapo. Lakini sawa, hatari lakini salama. Upande mwingine wa simulizi, msikilizaji, Texo alikuwa amefika nyumbani kwa Oxbadus, alimpokea kwa mabusu mengi sana. Toka alivyokuwa amepelekeana moto siku ya jana, mtoto wa kike alikuwa hawezi tena kuzuia hisia zake. Ndivyo hivyo kwa mwanaume na mwanamke yeyote yule ambao sio ndugu wa damu. Ikitokea amekaa karibu kwa muda mrefu mara nyingi na wakawa wako peke yao, basi ni lazima tu mapenzi yatachipuka kwenye moyo wa mmoja wao. Oxbadus alishampenda mtaalamu kuingiza kete shimoni. Kulikuwa hakuna namna ya kurudi nyuma tena. Ukishampenda mtu umempenda, hiyo hakuna namna unaweza kuto kumpenda tena. Nimefanikiwa kujua anapoishi Dulango. Texo aliongea huku akiwa anavua fulana yake. Oxbadus alimsogelea na kumgusa eneo lililokuwa na bandeji nyeupe. Eneo hilo lilikuwa na kidonda kimoja kiligoma kupona haraka kama vingine vilivyokuwa vimefanya licha ya kuwekewa dawa mara mbili zote. Anaishi wapi? Oxbadus alikuwa ameuliza huku anasikilizia mapigo ya moyo wa Texo kwenye kifua chake. Anaishi Johannesburg ambao ni upande wa mashariki wa eneo la Ziwa Jicho. Nitapumzika siku moja tu. Siku inayofuata nitakwenda Ziwa Jicho kumfuata huyo mtu. Hapana, siko tayari kuona ukiwa unaenda huko ukiwa na hii hali. Nitakwenda hivyo hivyo, natakiwa kumaliza hili jambo haraka sana inavyowezekana. Muda si mrefu tutakuwa na mashindano makubwa sana ya Protebo, nataka kushiriki. Siwezi kuendelea kupoteza muda kwenye hili jambo wakati nina mambo ya msingi ya kufanya. Shit, hata kwenye matatizo kama haya bado unakumbuka tu ya michezo. Niseme maisha yangu, hivyo nakuwa sina jinsi. Ni mchezo ambao umenisaidia sana kwenye kuficha hali halisi ya maisha yangu. Nilikuwa naweza kujificha kwenye masomo ya chuo kikuu, lakini mchezo huu umenisaidia kuingia kwenye maeneo mengi sana ambayo wabaya wa familia yangu walikuwa wanajificha. Nilikuwa na uwezo wa kuwafikia kiurahisi kwa sababu nilikuwa naenda kwenye maeneo ya kuchezea mchezo huu. Natamani ili lipite nirudi tena kwenye kuifanya kile ambacho nilikuwa nikikifanya huku na tabasamu. Texo alimjibu Oxybadus kwa hisia kali sana. Oxybadus alielewa mwanaume huyo alikuwa na hamu ya kumalizana na hekaheka hizi ambazo zinawachosha sana kufuatilia watu kila siku. Kwa upande wake Oxybadus yeye ndo maisha yake. Aliokuta baba na mama yake wakiwa ni watu wa harakati kama hizi, na aliendelea walipokuwa maisha wazazi wake. Wakati Exio akiyafanya haya ili yaishe, ye alikuwa yupo kwenye sehemu ya majukumu yake ya kila siku. Tayari Dulango na vijana wake wameshaingia uoga. Naomba pumzike hata wiki, kisha utarudi kwenye hii kazi ukiwa mzima. Oxybadus alikuwa ameongea huku anamkumbatia zaidi Texo. Aliopendo lishazalisha moyo wa kujali kwa mwanamke huyo.
Texo aligundua hilo na kuishia kutabasamu kwa kana mpapasa kichwa Oxbaduzi ambaye alikuwa amekiweka kwenye kifua chake. Tukianza kuailisha kufanya mambo, umri wa uzee utatukuta tukiwa hatujafanya jambo lolote lile. Hivyo basi, nachokiona mimi, tufanye hii kazi kwa haraka kisha tuishi maisha kwa amani. Nachogopa mimi ni kuhusu Dulango, ni mtu hatari sana. Ukienda kwa mjadala wako namna hii, anaweza kukuzidi nguvu. Hiyo amani utaenda kuishi nayo kaburini labda. Leonela, mi toka nikiwa na miaka 21 nilikuja ndani ya jiji hili kuwatafuta watu kama yeye. Nimesha kupambana kiumbe cha ajabu zaidi yake nikiwa na homa kali sana na bado nilishinda. Hizi heka heka ndo maisha yangu mimi, sina ugeni kwenye hii kazi. Ni sawa unajiamini sana, ila Dulango ni serial killer. Ukiachana na hivyo ni komando mwenye mafunzo kabisa. Huoni kama kutakuwa na ugumu kama utaenda ukiwa na maumivu sehemu? Kaleta dawa tuweke. Kesho nitamka nikiwa na nafuu zaidi ya leo. Texo alimwambia Oxbaduz kukaa na mtoa mwilini mwake ambapo alikuwa bado kumpatia. Oxbaduz alienda chumbani na kurudi na fimbo ya mchezo wa mprotebo mikononi mwake. Texo alipoona fimbo hiyo alitikisa kichwa chake kuonesha kusikitishwa sana. Alikuwa ameleta fimbo tofauti na ambayo inatunza dawa. Texo alipokea akaifungua na kutoa kiwembe. Oxbaduz alishangaa kuona leo vimetoka viwembe na sio kikopo cha dawa. Texo alikamata kimojawapo, eneo la katikati pekee ndilo lilikuwa na makali. Oxbaduz akawa anamtazama mwanaume kwa umakini. Texo aliitupa kwa nguvu nyota hiyo, ilienda kukita ukutani, meno mawili yakizama kwenye ukuta. Oxbaduz alishusha pumzi sasa baada ya kuona nyota hivyo zinavyotumika. Gerard, ulianza lini kujifunza sanaa ya mapigano na kujilinda? Muda mrefu sana umepita. Sikumbuki nilikuwa na miaka mingapi wakati huo. Unapenda kuniita Gerard? Achana na hilo. Hii inaweza kupenya kwenye mwili wa mtu akiwa ndani ya mita 50, inapenya kabisa na kutokea upande wa pili wa mwili. Ila ni silaha ambayo utumiaji wake unataka mtu ambaye ngozi yake ya mikono imekomaa sana, kwa sababu kuna muda utakosea tu namna jinsi ya kuishika. Mtu yeyote ambaye anaweza kutupa hii silaha unatakiwa kumwogopa sana, kwa sababu anakuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa mno. Usinitishe, mimi sikuogopi. Nina swali la mwisho Gerard. Unaweza kuuliza bila wasiwasi wote ule. Je, unakubali kuwa ni muhimu kwa mpiganaji kuwa na bahati? Bahati kwenye maisha ya binadamu kila mmoja anahitaji kuwa nayo. Ila kwa mpiganaji ni lazima uwe na bahati, la sivyo utakuwa unapoteza hata kwenye mapigano ambayo ulitakiwa kushinda. Mimi bahati ninayo. Nimekoswa na risasi nyingi sana kuliko zilizonipata. Nimekoswa na mapigo mengi sana ya sehemu za hatari. Leo hii ningelikuwa marehemu. Kuna ngapi wanaojua mwili wa binadamu kuliko mimi? Mtu anajua fika akipiga hapa kwa nguvu kiasi hiki, basi wewe shughuli yako imeishia hapo. Wapiganaji kama hao wamenikosa mara nyingi tu. Hivyo bila bahati mpaka leo hii nisingelikuwa mbele yako. Sio kila siku unaweza kuamka na bahati, na ndio maana nakusisitiza upone kwanza ndipo ukakutana na Dulango. Oxbaduz alibadilisha mazungumzo, lakini mwisho alirudi pale pale. Texo alimwambia Oxbaduz amchambulie vizuri ramani ya kwenda Ziwa Jicho. Atapumzika siku hiyo tu. Siku inayofuata alikuwa ana mpango wa kumfuata Dulango kwenye makazi yake. Texo hakuwa na chembe ya uoga. Alitaka kumalizana na muuaji huyo kisha awafuate wengine. Hataki kulaza mambo. Basi baada ya simu ya Jfupa, Dulango alimuita ndani Oba na kuketi pamoja mezani. Alimpa taarifa hiyo Oba. Mwenzake alishtuka sana kupata taarifa hiyo, kwani sasa hivi kijana huyo alikuwa ameanza kuwatafuta wao. Oba alimjua vizuri Texo na hili alitarajia litakuja tu kutokea siku moja. Huu ndo wakati wetu wa kukaa makini muda wote. Hatujui atakuja muda gani. Oba aliongea huku akiwa anamtizama usoni Dulango ambaye alionekana kufikiria jambo. Anajiamini sana na hicho ndo kitu ambacho kitamua. Anaweza asife, ila kujiamini kwake kunaweza kumpeleka sehemu ambayo sio nzuri. Nimepata habari Texo ndo mteleko amemshauri rais aikache wanti. Hivyo ni mtu wake wa karibu sana. Napata wasiwasi anaweza kuja hapa na kundi kubwa la watu. Au karibu wao sio wa kufikia mpaka kumpa watu wa kazi. Ila TX wanaingia ikulu kama unavyoingia wewe hapo chumbani kwako. Sasa nataka hii kazi uniachie mimi. Wewe chukua kiasi cha pesa kisha uende zako. Dulango aliongea kwa anaweka begi la pesa juu ya meza. Oba alitabasamu kusikia hivyo. Alisi Dulango anamtania kwenye jambo hilo, ila Dulango alimsisitiza kwamba anataka kubaki peke yake. Nataka niwe peke yangu. Huyo TXO atakapokuja hapa mimi na yeye tujue ni nani mwenye nafasi ya kubaki duniani.
Sitaki kuwa na visingizio kwamba nilikuwa na kundi la watu walionisaidia. Kama amefikia hatua ya kutoogopa ukubwa wa jina langu, basi ni kweli kabisa anajiweza. Na anatembea peke yake, anawaambia watu kwamba ananitafuta mimi. Mimi nitasimama kwa miguu yangu kumthibitishia kwamba sikuwa aina ya mtu ambaye anatakiwa kumtafuta. Dulango aliongea kwa msisitizo kwake na kunja ngumi. Oba alipitisha mkono usoni kufikiria jambo. Na kuamini sana Dulango, ila haitakuwa rahisi kupigana na huyo mtoto. Unahitaji kuwa na vijana kadhaa kukusaidia. Dulango alimzuia Oba kuendelea kuongea. Alimfahamu mwenzake na jinsi anavyopenda kumsifia Texio. Alimsogezea begi la pesa. Oba alifungua na kuhakikisha ni pesa kweli. Aliweka begani kisha kama ametoka kwenye kibanda hicho. Alitembea hatua kadhaa kisha akageuka na kutazama kabla hajaondoka eneo hilo. Oba alijua ukweli kuhusu Texio. Aliona wazi utakuwa ni mtihani mgumu sana kwa Dulango. Boni Tegeze Dulango alishafanya maamuzi ya kubaki peke yake kwenye eneo hilo. Alitaka muda ambao Texio atabisha hodi basi amkute peke yake. Alitaka Texio afe kwa mikono yake, hakutaka usaidizi kwenye hilo. Vijana wake wote aliwaambia waende wa mapumzikoni kwa wiki moja. Kila mmoja alikuwa amepewa kiasi cha pesa na kuondoka eneo hilo. Hakujua sababu ya kiongozi wao kufanya hivyo, ila waliondoka kwenda kupumzika. Na salibaki Dulango peke yake akiwa anamsubiri Texio. Mara zote ambazo alikuwa akisikia sauti ya pikipiki alikuwa anatoka nje kutazama kama ni Texio amefika. Boni Tegeze Dulango alikuwa serious sana kwenye hili. Texio akikanyaga eneo hili kuna balaa ambalo lingeweza kumkuta. Jamaa alikuwa ameamua kweli eti. Basi bwana, ndani ya ikulu ya rais, Rais Wedu alikuwa akijiandaa kupanda kitandani kulala. Kengele ya mlango iligongwa na kuwashtua walinzi wa rais ambao walikuwa wamesimama wakingoja rais apande kitandani kisha na wapumzike kwenye chumba chao kilichomo ndani ya chumba cha rais. Saa 5 usiku kugongwa kwa kengele ya mlango huo kulimshtua sana Rais Wedu. Alitoa ishara kwa kichwa kwamba anayegonga asikilizwe. Kiongozi wa walinzi hao alisogea mlangoni kumsikiliza alikuwa anagonga mlango. Alipofungua mlango alikutana na sura ya binti ambayo ilikuwa imeloa jasho. Alimtazama kuanzia kwenye utosi mpaka chini kwenye viatu vyake. Kuna tatizo, naomba uje na kiongozi mara moja. Binti aliongea kwa anaondoka kwa hatua zake ndefu ndefu. Mlinzi akabaki ameganda mlangoni akiwa haelewi ni nini alikuwa anataka kufanya. Baada ya dakika 5 Rais Wedu alikuwa amesimama mbele ya kioo kikubwa ndani ya chumba cha mawasiliano na taarifa Ikulu. Kwenye kioo hicho kilikuwa na picha ya ukurasa wa mtu ambaye alikuwa ameweka picha mdomo wa mtu ukiwa na pini. Picha hiyo ni maarufu sana kwa kila mmoja ambaye alikuwa hapo. Nyakati zote ambazo watu walikuwa wanafanya mauaji, watu ambao walikuwa wakipinga vitendo hivyo walikuwa wakitumia picha hiyo kupinga vitendo hivyo vya kutisha. Kwenye ukurasa wa mtu huyo alikuwa amechapisha chapisho lenye ahadi ya kuelezea mauaji ya watu 7 wenye ushawishi mkubwa nchini humo ambao walikuwa wametajwa kwenye makala ya mwandishi Merisia na Thomas Mazinge. Pia mtu alikuwa ametoa ahadi ya kuwataja wahusika wote wa mauaji hayo. Mchapishaji huyo alikuwa ameenda mbali kwa kusema kundi lililokuwa linafanya mauaji hayo wameshindwa kukamilisha orodha ya watu 10. Alitoa masaa 48 kwa rais kumtafuta kabla hajakabidhi faili lote kwa idara ya wapelelezi na jeshi la polisi. Kwenye chapisho hilo kulikuwa kuna maswali ya watu wengi walikitaka kujua kwa nini rais Wedu anahusishwa na jambo hilo. Wananchi walionyesha kuwa na hasira sana na jambo hilo lilikuwa limeibuka upya kwenye mitandao yote ya kijamii nchini Tanzania. Kama watu wamekuja juu namna hii kabla ya kujua ukweli, itakuwaje siku kila kitu kiwa kipo wazi? Rais Wedu aliungana nafsi yake huku macho yake akiwa anapitia maoni ya watu juu ya chapisho hilo. Wananchi walimsisitiza mchapishaji faili lisikabidhiwe kwa jeshi la polisi, faili liwekwe wazi kisha wao wangejua nini cha kufanya. Maoni hayo yalimkata maini Rais Wedu. Kweli mwisho wa ubaya ni aibu. Rais Evaristo Adinane Wekedu aliona aibu kubwa iliyokuwa inakuja mbele yake. Alitakiwa kumtafuta mtu haraka sana ili wazungumze ni nini anataka. Msikilizaji, sehemu ya tatu ya Watatu wa Mwisho, The Last Three, inafika tamati hapa. Twende sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa tatu wa simulizi yetu Watatu wa Mwisho, kujua nini kiliendelea. Asante sana na Mungu akubariki kweli kweli, msikilizaji wangu wa nguvu. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata ambayo ndani ya SMix hapo inapatikana tayari. Na kama unatumia iPhone unaweza kupitia WhatsApp nambari 0677 062012. Utaweza kupata simulizi mpaka mwisho pia bila kusubiri. Tukutane katika sehemu inayofuata ya 4 msimu wa 3. Bye bye.